Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam. Taban tunaendelea na ayat za Surat Taha, na kama tulivyoona katika malumbano au mazungumzo baina ya Musa na Harun kwa upande mmoja, wakiwa ni wajumbe waliotumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huku Firauni na kamati yake na wakubwa wake, viongozi wake, wanapashwa habari nzito na za vitisho ndani yake, kwa sababu jeuri za Firauni za kujitia Mungu. Ujumbe uliokuja ni kwamba Mungu wako wewe unajitia Mungu wa uongo, Mungu wako wa kweli anakutaka usikanushe na uamini na ufate aliokuja nayo hawa. Nitume jambo la mwanzo, mambo mawili: amini, usikanushe. Lakini amekataa. Amekataa ayatina zote hizi. Anasema katika aya hii, walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Amekataa, bali akageuza maneno. Alipomwambia jambo la pili pia, utuachie Bani Israili wala usiwadhibishe, usiwadhibishe. Lakini kageuza maneno kwamba uachie waondoke, lakini Firaun kageuza akasema nini? Akasema katika aya ya 57, audhu billahi minash shaitani rajim, qala ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, hivyo wewe umetujia ili ututoe katika ardhi yetu kwa uchawi wako ewe Musa, umekuja kututoa. Yani kajichagulia mwenyewe akitoa hal ajitana kwa swala, mfumo wa swala, na ungelitoa basi ingelikuwa ndio kusudiwa. Sasa jitana, umetujia, litukhrijana, ututoe, min ardhi, katika ardhi yetu. Lakini sio Musa aliotoa, wametoka wenyewe, wakafuata kundi la Musa na watu wake, pakapasuliwa bahari, wakapita wao, wakaja wakazamishwa. Kwa hivyo fi'lan wametoka katika ardhi yao, lakini sio bisihrika ya Musa, sio kwa uchawi wako Musa, bali kwa kule kukanusha kwao, fakadhaba wa aba, na akajitia ana rabbukum alala, basi akuwa nastahiki matokeo yaliyotokea ya maangamizi haya. Na jeuri zake kwa kusema falanatiyannaka bisihrin mithlihi, tutakuletea wewe, tutakujia na uchawi mfano wake. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida, fanya baina yetu sisi na wewe, baina yako wewe miadi. La nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa, hakuna mmoja kati yetu sisi, la sisi wala wewe, usije ukaghairi pahala pazuri sawa sawa. Na Musa akasema basi na mimi nakwambia na wakati wenyewe pia, qala maw'idukum yaumu zina, siku ya sikukuu, basi siku hiyo ndio itakuwa ndio mawidi yenu, miadi yetu. Wa an yuhshara nnasu dhuha, wakati wa dhuha, wakati wa asubuhi asubuhi, kwa hivyo kabla dhuhuri, watu watakuwa wamekusanyika wote. Na kama alivyosema fatawalla kaidahu, fatawalla firaunu fajamaa kaidahu, aligeuka ikawa tena mazungumzo yeye na Musa amekwisha. Fatawalla sahab, amejitoa nje na mbali na Firaun na Musa. Fatawalla Firaun fajamaa kaidahu thumma ata. Fajamaa kaidahu, akatengeneza hila zake au hila yake, kaid moja, kaidahu hila yake, hila kutaka nini?
kumalizana naye Musa kabisa, iko kumua, iko kwa jambo lote. Halafu hapo ndo aliposema thumma ata, akaja tena. Ile kurudi tena, kabla hajawahi kusema chochote, Musa alisema yake. Musa alisema yake kwa aya 61 inasema nini? Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum bi'adhab waqad khaba man iftara. Maneno mazito sana jamani, haya maneno makali sana, yani kuweza kusema maneno kama haya mbele ya Firaun ilikuwa si rahisi, lakini wanachosema akina Musa alayhi salam wa Harun alayhi salam ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala lahum Musa, Musa akawaambia wailakum, la wailakum, wailakum, ole wenu, wailakum, ole wenu, ni unamwapiza mtu. Na kama walivyosema wengine kwamba wale waliokuwa wamekusanyika pale na wakiwemo pia wachawi, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, msimzulie Allah uongo. Iftira ni uzushi. La taftaru ala Allah, msimzulie Allah kadhiba, uongo na uzushi. Wailakum, ole wao ikiwa mtafanya hivyo, ole wenu mtakiona chenu. Wailakum. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnamzulia Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja na ujumbe kutoka kwake, wahi, nyinyi mnasema uchawi wangu. Mimi kuonesheni miujiza ya Mwenyezi Mungu, nyinyi mnasema mchawi, bisihirika ya Musa. Ala, yani iftira ala Allah kadhib. Mwenyezi Mungu amempa miujiza na amemchagua kwa mtume, nyinyi mnasema la, mimi mtu wa desturi tu, lakini nimekuja na uchawi, nataka kuwatoa katika mji wao. Na hapo ndo maneno kama haya Musa aliposema, anasema nini? Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, msimzulie Allah uongo. Kwa nini? Fayushitakum biadhab, fayushitakum fayuhlikakum, msije mkanini mkaangamizwa kwa adhabu kali, asije akakunini futilieni mbali, kufutilieni mbali, mkafutwa kabisa, mkatoweka, biadhab, kwa adhabu kali. Waqad khaba man iftara, na bila shaka yule mwenye kuzua basi khaba wa khasir, atakuwa amekula hasara na ameshindwa, amekula hasara na ameshindwa. Naam, khaba, atakuwa disappointed, atahizika, atadhalilika, atashindwa. Fakad khaba man iftara. Rahmatullah alayh Yasin Rushdi, huyu shekhe katika kuelezea haya anasema hivi: hivyo Musa kaambia maneno kama haya, wailakum, na wachawi wale waliokuwa pale wamekusanyika, wailakum yatara, anasema Yasin Rushdi rahmatullah alayh, anasema yatara hadha alkhitab anif min Musa, haya maneno makali kabisa, wailakum la taftaru ala Allahi kadhib, fayushitakum biadhab, maneno mazito sana makali, na mbele ya Firaun hawa wachawi wana maneno mazito haya. Anauliza Yasin Rushdi, tura haya maneno, lau anna Musa alima, lau angelikuwa Musa anajua, angelikuwa Musa anajua Yatakuwa mambo haya kwa hao wachawi yatakuwa nini jioni yake? Fi akhir nahar, yani sasa hivi sahara wachawi, lakini jioni watakuwa shuhada albarara, mashahidi waliokuwa wema. Angelikuwa anajua hivyo kweli Musa angelisema maneno makali kama haya? Angelikuwa Musa anajua kwamba hawa wachawi wataslimu, watakuwa watu wa peponi, min auliya illah, Hal kana yukhatibuhum bidhak, maneno kama yale angeliwaambia maneno yale adhak nini, khitab anif, maneno makali. Na taban la, yeye kuombea kuapiza kwa alwailu lakum katika wakati ule, wakati already wale maktubuna inda Allahi shuhada, mambo hayajaanza, mapambano hayajaanza baina vijoka vyao vya uongo na joka lililogeuzwa kutokana na gongo la Musa alayhi salam, bado. Lakini wakati ule, wakati wao walishaandikiwa inda Allahi hawa shuhada albarara, lakini kwa macho ya watu, fi nadhari nnas hum as-sahara, bado wachawi. Kwa hivyo ruya riwaya inasema hivi kwamba Nabii Musa aliambiwa na Jibril, aliambiwa Nabii Musa, Jibril anamwambia Musa, anaambia nini? Ya Musa rifqan bi awliyai llah, rifqan, hebu kwa polepole, aste aste, kidogo kidogo, na hawa mawalii wa Mwenyezi Mungu, hawa watu wa peponi, rifqan bi awliyai llah. Faqala Musa kaifa yakunu dhalika, vipi itakuwa hivyo? Hawa wachawi unaniambia aulia Allah, wanabishana na Jibril. Riwaya nasema hal huwa sahih sahih, tuchukue riwaya nasema rifqan bihaulai awliya Allah, hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Utaniambiaje bwana, wachawi wakuja kushindana na amri ya Mwenyezi Mungu au auliya Allah? Kwa sababu watapokuja wakasujudu chini wakamwabudu Mwenyezi Mungu, wakachinjwa chinjwa, wakauliwa na Firaun, pale ndio watapokuwa nini? Shuhada albarara, wema. Anaambia vipi haya mambo? Akaambiwa amamaka sahara, ambe yako sasa hivi ni wachawi. Wa baada al-asr hum shuhada albarra. Labda ndio nasema Sheikh Yasin Rushdi rahmatullah alayhi anasema labda huenda ikawa maneno mazito haya aliyosema Musa kuambia wote Firauni na akiwa wachawi pale, haya maneno yameshtua sana. Qala lahu Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum fayuhlikakum, akakuangamizeni kwa adhabu kali, na mwisho atakuwa ameshindwa. Wakad khaba man iftara. Iftira nini? Iftira hapa kumwita Musa ni mchawi na uchawi wako huo, ngoja tukakusanya wachawi wetu sisi. Basi hapa ikawa jambo hili limewashtua sana, maneno haya makali walishtuka wale wachawi. Hapa ndio tunaona katika aya ya 62 baada ya kumalizika aya hiyo, wakad khaba man iftara fatanaza'u amrahum, fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Ametaja mambo mawili hapa. Fa basi hapo hapo fa hii baada ya kusema tu maneno yale Musa, fatanazau amrahum, wakawa basi wakawa wakazozana, wakazozana kwa shauri yao walikuwa wakishauriana baada ya kusikia maneno makali, kwa sababu hawa wachawi na wanazuliwa, yule ni mchawi, huyu mbona si mchawi mwenzetu? Sisi uchawi ndio tunafanya sisi, huyu jambo lilifanya si uchawi huu.
Halimo katika listi ya mambo ya uchawi tunayofanya sisi ya kudanganya watu, mazingaombwe yetu na nini na kini macho tunawafanyia watu, la sio. Na alosema vitisho kweli, na inaweza kuwa kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Falidhalika inapokuja neno fatana fa pale pale tanazau bainahum amrahum, hilo jambo shauri lao ikawa sasa hivi kuna kuzozana baina yao, pamshatokezea nini? Mtafaruku baina yao, eh? Fatanazau amrahum bainahum, isitoshe waasaru najwa, waasaru annajwa. Nini maana yake waasaru najwa? Na nini? Wakanong'onezana, wananong'ona sasa kwa siri, Musa na Harun wasisikie. Jamani, msikia maneno yale jamani, mchawi mnaojua nyewe ndio huo kweli. Jamani, tufanye nini sasa? Tutaweza kupambana naye vipi tumshinde? Eh? Tufanye vipi? Ikawa sasa nini, wamekusanyika wananong'onezana wenyewe kwa wenyewe, wasaru najwa, na huku kuna fikra mbalimbali pashaanza nini mzozano, bimaana watu na rai mbalimbali, hawana rai hivi, hawana rai hii, hawa mshaingia woga, hawa bado jeuri, wanamwogopa Firaun. Baina kumwogopa Firaun na kuogopa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mawili yamekuja pamoja hapa, sio? Fatanaza amrahum bainahum. Lakini sasa hii nizaa iliyotokezea, huu ugomvi wa kuzozana kwao uliotokezea kumesababisha, jamani, hebu njoo tuzungumze mbali, ayo wachana Musa na nduguye Harun wasisikie hayo tutakazungumza, maanake haya mambo yanahusu hawa wawili. Njoni jamani, tuzungumze. Ikawa madhali kuna tanazau, kuna kuzozana, basi tujue kwamba nini kuna ikhtilafu ara, rai zenye kukhtilafiana, ikhtilafu ara. Kwa hivyo wamekhtalafiana rai, na kwa hivyo wanatafuta njia gani za kukabiliana na jambo hili na nani, Musa alayhi salam. Haya maneno bila shaka yaliwafanya wachawi wageuke, kwa sababu haki hapa ishabainika baina yao, haki imshabainika. An-nizaa, tunaposema kuzozana baina ya watu kunavunja ule umoja, nakuwa katika nini, katika lengo moja. Ikawa sasa malengo yanakhtilafiana, huyu anakwenda hivi, huyu anakwenda hivi, huyu anasema hivi na anasema hivi, na wanasema kama ilivyokuja katika aya, watanazau an-nizaa huwa awwal al-fashal. Atanazu, kule kuzozana ndo kunini, ndo kukosana na kushindwa. Hatua ya mwanzo ya kushindwa panapotokezea mzozo. Mzozo baina watu lengo lake linakuwa nini? Ni na si lengo, nakusudia kwamba nini, result yake, natija yake inakuwa kwamba lazima udhaifu unaingia katika nyoyo za wale wenye kuzozana. Ndio kwa maana unaikuta aya katika Surat Al-Anfal, aya inasema nini? Wa atiu llaha wa rasulahu, na mumtiini Allah na mtume wake, wala tanazau, wala msigombane, kwa sababu mkigombana fatafshalu, mtashindwa, mtakula hasara, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zita nini, msizozane. Kwa hivyo mkigombana, mkizozana, mkaingiwa na woga, zikapotea, watadhhaba rihukum, zikapotea nguvu zenu, nguvu zenu zikipotea, rihukum, kwa hivyo mtakuwa tena wenye kushindwa. Wasbiru, kilichotakikana ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, mtiini Allah, tekelezeni anapokuamrisheni, la tanazau, msizozane, wasbiru, na msubiri, wasbiru inna Allaha maa sabirin. Haya mambo lazima katika kutaka kuleta mzozano tutizame kauli ya kutufungamana pamoja kwa kitu kimoja. Hii ndiyo kauli ya nini ya aya yenye kuonesha kwamba ikianza nizaa basi ndio mwanzo wa kushindwa, mwanzo, kwa sababu mtafarikiana kila mmoja na nguvu zake, na umoja ni nguvu.
Na utengano ni dhaifu, kaza kutengana ni dhaifu. Kwa hivyo na hii aya Sura Anfal aya 46. Na tukitizama wakati wa Musa, jambo kubwa kabisa ilikuwa ni uchawi ambao watu wametafannan, wamebobea katika mambo ya uchawi. Wakati kinyume na wakati wa Nabii Isa, watu walibobea katika matibabu. Na unapotaka kuja na jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima uweze kuwa challenge na kushindana wale waliokuwa top katika jambo lile. Wakati wa Nabii Musa, sahara walikuwa wachawi wamebobea. Kwa hivyo ilibidi lazima waletwe nini? Jambo, waletewe jambo la kuvunja uchawi wote, ndio akapewa miujiza inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haiwi uchawi babu kubwa, inakuwa miujiza kutoka kwa Allah. Hapa mapambano baina miujiza kutoka kwa Allah, qadirun ala kulli shay, muweza kila kitu, na wachawi wa udanganyifu wa kudanganya watu. Kwa hivyo ilikuwa lazima ije kitu kama fimbo na mkono kutoa mwangaza na aya 9 zote zilizotajwa katika sura Al-A'raf. Na wakati wa Nabii Isa ulikuwa nini? Matibabu yako hali ya juu. Ili uthibitishe utume wako, tuletee miujiza kupambana na wale ambao nini waliobobea katika jambo lile, uoneshe lilikuwa kubwa zaidi. Ndio kama anasema Zakir Naik, huwezi kusema wewe utakuwa best boxer kuliko watu wote, alafu ukashindana na mtu kifefe. La, mtafute kama Muhammad Ali Clay na watu kama hao, ushindana nayo, yule ndio bingwa, akishachukua ubingwa ukanda wa dunia, ubingwa wa dunia. Sasa unapomshinda pale unakuwa wewe ndio bora. Tafute kifefe. Madaktari wamebobea katika kila ugonjwa, lakini uliokuwa zaidi kuliko ugonjwa wote kutibu ni kuweza kumhuisha mtu, sio biidhnillah, au kufinyanga udongo ukapulizia fatakunu tairan biidhnillah, inakuwa ndege mzima mwenye uhai kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio inaonyesha ule top katika ubingwa. Lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ubingwa katika nini? Katika fani ya lugha na balagha. Kwa hivyo ikaja Qur'ani, ndio miujiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kuchallenge kila kitu, na yale yalikuwa ndani yake, hikma zilikuwa ndani yake, bayani ilikuwa ndani yake, maelekezo, kila kitu, huda, hidayah tupu na uongofu kutoka katika Qur'ani ndio unapatikana. Ni kutufundisha the way of life, namna gani vya kuishi kwa njia apendayo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fatanazau amrahum bainahum wa asaru najwa, wakajificha wakakaa pembeni, wakawa wanazungumza kwa kunong'onezana. Wakaja wakasema kama alivyosema Firaun, jamani, Firaun atatuchinja huyu. Bado wamo katika woga, imani haijaingia. Hatua hii bado imani haijaingia, hatua ijayo ndo muhimu baadaye. Hatua hii ya kusema na wao maneno yao kumsapoti Firaun kwa kusema qalu, na hii qalu hal watu wasema Firaun alisema, lakini wasema uzito zaidi. Qalu Firaun na watu wake taban, hawa pia watu wake waliosema ni wachawi, waliosema hawa qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Qalu, ili kusapoti maneno ya Firaun, na wao wakasema vile vile. Wamesema nini? Wamesema in hadhani la sahiran, wakasema hakika hawa wawili ni wachawi, kutilia nguvu maneno ya Firaun alivyosema, umejitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Ni katika aya ngapi? Ya 57 juu Umetujia uli ututoe katika ardhi yetu kwa uchawi wako, umetujia wewe Musa. Hawa akasema naam, In hadhani la sahiran, yani bado wamesimama katika msimamo wa nini, wa kumpendelea na kumtia nguvu Firaun. Basi fulani yuko furaha pale, katika furaha Firaun pale. Hatua hii bado maneno yameatisha, lakini wakapuuza, wakarudi msimamo wao ule ule. Na sisi tuoneshe kwanza uchawi wetu, tujue nani alikuwa man al-a'la, nani alikuwa na nguvu, nani atakayeshinda. Lakini wakasema, qalu, wakasema in hadhani la sahirani, hakika hawa wawili ni wachawi, yuridani, wanataka an yukhrijakum, hawa wawili wanataka kukutoweni, hawachawi wanataka kukutoweni min ardhikum, katika nini, ardhi yenu, bisihrihima, kwa uchawi wao, wayadhhaba, na wakifanya hivyo, wayadhhaba bitariqatikum almuthla, itakuwa tena kama watafanya hivyo wataondoa mila zenu almuthla zilizokuwa bora kabisa. Nyie mtu of course hafati mila ya namna gani vya kuishi, ila kwa ile unapenda wenyewe. Wayadhhaba, yadhhaba ya nini? Wataondoa iondoke kabisa mila zenu, tariqatukum, mila zenu, sheria zenu, mwenendo wenu, tabia zenu, vile namna mnavyoishi, ambayo ni almuthla, yenye kupigwa mfano nzuri kabisa, ilikuwa bora kabisa. Watakufanyeni nyinyi kama watumwa, watakufanyeni sijui nini, yani yatabadilika. Ikiwa watafanya wachawi wawili hawa ambao wanataka kukutoweni katika ardhi yenu kwa uchawi wao, kwa hivyo yale mila zenu na mwenendo wenu, mwenendo gani? Kumwabudu Firauni ndio Mungu wao au sio? Na nini na kuwatesa watu, mwenendo gani ndio kwa mzuri? Lakini kwamba waachie Bani Israeli wala wasiwadhibishe, wamesema la, Bani Israeli sasa hivi washakuwa watu wetu, na Bani Israeli hawa ndio tunawatetea sisi. Wewe Musa umekuja wachawi wako unataka kututoa katika ardhi yetu. Ala, hamtuelewi wenyewe bwana, wanatoka Bani Israeli watu wake Musa. Nyie kaeni na nchi yenu, mambo kama tutakutoa ufalme wako, hujaambiwa kama tutakutoa kwenye ufalme wako. Lakini haya maneno waliosema kwamba watakutoa katika nini, katika kwa uchawi wake nataka kutoa katika nini, katika mila zetu na mwenendo wetu. Tumekaa furaha mustarehe, unakuja unataka kutuvunja vunja na kutuparaganya paraganya. Maneno haya wanatetea nini? Ufalme wa Firauni, eh? Wanatetea nini? Ufalme wao, na kwamba nyinyi mmekuja mnataka kuharibu mambo. Chochote kile kilobadilika katika nchi basi mambo yakawa haitakuwa kama mwanzo. Mambo mengi waliokuwa juu watu waliokuwa juu wanakuwa chini na wanakuwa chini wanakwenda juu, mambo yanabadilika. Waliozoea raha wakaona tabu, baadaye hawatopendelea. Kwa hivyo hilo jikubwa kwamba nini, uchawi wao utakutoeni hapa kwenu, wayadhhaba bitariqatikum almuthla, itatoweka ile mila yenu ilikuwa kupigiwa mfano nzuri. Tasimama hapa inshallah, tutaelezea tena kwa sababu kuna maneno mengi kuhusu haya maneno ya mwanzo. Qal in hadhani au inna hadhani au inna hadhaini, mambo kidogo ya fiqh ya nahwu hapa yameingia katika aya hii. Ni maneno mengi sana yamesemwa, mzozo mkubwa huko katika kauli hii, hasa maadui wa Islamu wanatafuta njia za nini kushambulia Waislamu, wanakuja katika aya kama hii. Inshallah tutaendelea tuelezee zaidi kuhusu aya hii inshallah. Kwa hivyo tunasimama kwenye aya hii ya 63. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.